Well, unafahamu kwamba haijawahi kuwa rahisi kwa familia nyingi kumaliza mashauri ya mirathi kwa amani, hata pale inapotokea marehemu alionyesha mgawanyo wa mali zake katika wosia alioacha. Na mara nyingi hali hiyo ya kutoelewana huwa ni kubwa zaidi kama yule aliyefariki na kuacha ama kutokuacha wosia alikuwa tajiri ama anayemiliki vitu vingi sana. Akiwa ni mtu wa kawaida basi hakunaga hata vurugu katika mgawanyo wa mali, lakini ikiwa ameacha vitu vingi, kampuni sijui nini, mambo mengi sana huwa yanatokea. Na moja kati ya familia za kitajiri zilizotumbukia katika mgogoro mkubwa wa mirathi ni ile ya marehemu Reginald Mengi. Unafahamu mara kadha wa kadha tumekuwa tukisikia ishu nyingi sana kutoka kwa mahakama. Ilikuwa ni Mei, lakini leo Oktoba kuna habari pia ambayo tumeipokea kutoka kwa mahakama juu ya kukubali kumsikiliza sasa Jacqueline Mengi kuhusiana na sababu zake zilizomfanya yeye akate rufaa. Unaona, maana kipindi cha nyuma kidogo ama kipindi kile katika wosia wake alioandika Agosti 17, 2017, Mengi alimtaja mke wake Jacqueline Ntuyabaliwe na watoto wake mapacha kuwa wamiliki wa mali zote pindi atakapoaga dunia, huku akiweka kando wale watoto wengine aliozaa na mke wa kwanza. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Kwa wale watoto wa Mengi, Abdieli na mdogo wake Mengi yule Benjamin, walishtushwa sana na taarifa za kuwepo kwa maombi hayo mahakamani. Haraka haraka walipeleka zuio la kisheria kutaka mahakama kusitisha uthibitishaji wa wasimamizi wa mirathi waliotajwa kwenye ule wosia wa baba yao hadi hapo malalamiko yao yatakaposikilizwa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na hata Jacqueline Mengi alisimama kidete. Nakumbuka kuna siku pia aliposti kitu kikubwa sana kupitia Instagram page yake. Kwanza aliposti zile taarifa za hospitali za daktari aliyekuwa anamtibu marehemu na mengi sana aliandika, na akasema kwamba atasimama yeye mpaka siku yake ya kifo. Yaani tuseme atasimamia hilo jambo mpaka siku kwenye kitanda chake cha kufia. Aliandika hayo mambo Mei 20. Lakini pia unafahamu kwenye hizo sababu za wale watoto kukataa ule wosia ambao uliandikwa na marehemu, walidai kwamba marehemu aliandika wosia ule kipindi ambapo alikuwa anaumwa, kwa kidogo labda hakuwa vizuri, kwa akaandika vitu ambavyo sivyo, huku wengine wakisema kwamba uliweka ubaguzi, huku wakisema wengine haukupitiwa na watu wengine. Kwa hiyo mambo mengi sana yalitokea, lakini Jacqueline yeye alisimama kidete na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Na hii hapa ni taarifa nyingine tuliyoipokea kutoka huko mahakamani. Mwananchi ameripoti vizuri sana, nami nitakusomea kiundani zaidi namna haya mambo yalivyo. Mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Reginald Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi, amevuka kihunzi cha kwanza katika mapambano ya sheria ya mirathi baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali pingamizi dhidi ya maombi yake kuhusu wosia. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mahakama imeamua sasa kumsikiliza Jacqueline, kwa maana ya kwamba itasikiliza sababu za yeye kukata rufaa hiyo ya hukumu iliyotolewa na mahakama kuu. Pengine labda na sababu ndo hivyo mahakama sasa imesema kwamba Jacqueline sasa amevuka kihunzi cha kwanza katika mapambano ya kisheria. Na haya yalikuwa ni maombi sana kwake Jacqueline kwamba one day maombi yake yaweze kusikika ili na yeye pia aweze kusikilizwa kwamba ni kwa nini anakata rufaa kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye ndo alibeba kabisa ule mzigo na kuonyesha kwamba na kusimama kidete kutokana na ule wosia ambao aliuandika mwenyewe marehemu, huku wengine wakionekana kukataa na kusema kwamba kipindi cha mwaka huu alivyoandika 2016 huyu alikuwa mgonjwa, lakini Jacqueline alituma ama aliposti zile ripoti za daktari kwa kipindi kile, alikuwa anasema yeye kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ni kutembea tu, labda kusimama muda mrefu, lakini hakuwa na matatizo yote ya akili kwamba ashindwe kuandika kitu fulani ama ashindwe kutoa hoja fulani. Kwa ndo hivyo bana. Jacqueline huyo hapo amevuka kihunzi cha kwanza katika mapambano ya kisheria ya mirathi baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali pingamizi dhidi ya maombi yake kuhusu wosia.
Jacqueline amefungua maombi ya mapitio ya hukumu ya Mahakama Kuu iliyotolewa Mei 18, 2021 na Jaji Yose Mlyambina iliyobatilisha wosia uliokuwa unadaiwa kuandikwa na marehemu Mengi wakati wa uhai wake, ambapo anaiomba mahakama ya rufani ifanye mapitio ya hukumu hiyo na hatimaye ibadilishe. Kufuatia maombi hayo, wajibu maombi wa kwanza Abdiel Regnard Mengi ambaye ni mtoto wa marehemu Mengi wa mke mkubwa na Benjamin Abraham Mengi mtoto mdogo wake wa marehemu Mengi walimwekea Jacqueline pingamizi la awali la hoja za kisheria wakiomba mahakama hiyo iyatupilie mbali maombi yake bila kuyasikiliza. Awali Jaji Yose Mlyambina alitoa uamuzi huo kufuatia shauri la mirathi lililokuwa limefunguliwa na watu wanne waliokuwa wameandikwa kwenye wosia huo kwa wasimamizi kuwa wasimamizi wa mirathi, wakiwemo ndugu wa marehemu Mengi wakiomba kuteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi hiyo. Jaji Mlyambina alifikia uamuzi huo baada ya kukubaliana na hoja za pingamizi lililowekwa na mmoja wa watoto wakubwa marehemu Mengi pamoja na ndugu yake marehemu Mengi waliokuwa wakipinga uhalali wa wosia huo. Shauri hilo la mirathi namba 39 la mwaka 2019 lilifunguliwa na Benson Benjamin Mengi, William Onesmo Mushi, Zoeb Hasuji na Sylvia Novatus Mushi wakiomba kuteuliwa kuwa wasimamizi mirathi hiyo kwa mujibu wa wosia huo. Hata hivyo, mtoto wa Mengi Abdiel na ndugu wa marehemu Benjamin waliweka pingamizi dhidi ya wosia huo wakipinga uhalali wake huku wakiwasilisha sababu nne za kuupinga. Na sababu hizo ni pamoja na kwamba haukuwa umepigwa muhuri na saini iliyokuwepo ilikuwa ni tofauti na iliyokuwa ikitumiwa na Mengi na kuwa haukushuhudiwa na ndugu wa mke au mke wa marehemu. Pia walikuwa wakidai marehemu hakuwa na uwezo wa kuandaa wosia kwa kuwa alikuwa na matatizo ya kiafya tangu mwaka 2016 na kwamba unaondoa katika urithi watoto bila kuzingatia mila za Kichaga au kuhusisha ndugu. Jaji Mlyambina alikubaliana na sababu hizo za pingamizi na pamoja na mambo mengine alisema anawanyima urithi wanaye bila kutoa sababu na kwamba ziliingizwa mali za mke mkubwa na nakala yake alikuwa nayo mke mdogo Jacqueline ambaye alikuwa mnufaika. Kwa hiyo kwa uamuzi huo Jaji Mlyambina hakuwateua waombaji hao kuwa wasimamizi wa mirathi na badala yake aliwateua Abdiel na Benjamin kuwa wasimamizi wa mirathi na akaelekezea mali za marehemu zigawiwe warithi wanaostahili kwa utaratibu wa kawaida kama wa mtu ambaye hakuacha wosia. Maana kwamba hata mahakama pia iliridhia huo wosia hapana. Kwa hiyo mali zigawane tu azifu yule marehemu hakuacha wosia. Awali Jacqueline alijaribu kuingia katika shauri hilo bila mafanikio baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali maombi yake mara tatu. Hata hivyo, mahakama ya rufani katika uamuzi wake ambao imeonekana nakala yake iliyotolewa na mahakama hiyo kutoka Mwananchi huko kwa matumizi ya umma Jumatano Oktoba 13 mwaka 2021 imetupilia mbali hoja zote za pingamizi dhidi ya maombi hayo ya Jacqueline na badala yake imekubali kuyasikiliza maombi hayo. Jacqueline pamoja na mambo mengine akieleza kuwa haukidhi matakwa ya kisheria ila ili kuwa wosia halali. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Mahakama hiyo kupitia nakala yake iliyotolewa na mahakama hiyo kwa matumizi ya umma Jumatano Oktoba 13, basi imetupilia mbali hoja zote za pingamizi kwa wale ambao walikuwa wanapinga kwa sababu tofauti tofauti kwamba wosia haukupitiwa na mke wa marehemu, wosia au kipindi kile anaandika marehemu hakuwa na afya nzuri, wosia, yani wale ambao walikuwa wanaweka pingamizi. Sasa hivi mahakama imetupilia mbali zile pingamizi zote dhidi ya maombi hayo ya Jacqueline na badala yake imekubali kuyasikiliza yale maombi ya Jacqueline kwamba ni kwa nini alikata rufaa. Je, sababu gani ambazo zinamfanya akate rufaa? Kwa mahakama imekubali kumsikiliza. Aise, maombi ya Jacqueline bana yamejibiwa. Ngoja tuangalie namna itakavyokuwa, lakini ndio hivyo, haya mambo bana yanakuwaga na mambo mengi mengi ndani yake, ukizingatia Jacqueline Mengi kumradhi, Reginald Mengi ameacha vitu vingi sana. Unafahamu alikuwa ni tajiri mkubwa, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo ameviacha, na ndio maana hizi issue za mirathi, just imagine tangu alivyofariki ule mwaka mpaka leo hii mwaka 2021. Can you imagine? Ni muda mrefu, lakini bado issue za mirathi hazijakaa sawa.
Tangu alivyofariki Mei 2, 2019 mpaka leo Oktoba 14, 2021 bado ishu za mirathi hazijakaa sawa, haieleweki which is which. Lakini mwanamke ambaye ni Jacline Mengi ambaye ni mke mdogo sasa amesema kwamba alisema na anaamini mpaka sasa hivi anasimamia hivyo kwamba atamtetea, atalisimamia hili mpaka siku anaingia kaburini ama kwenye kitanda chake cha kufia. Yaani nitamtetea hadi kwenye kitanda changu cha kufia. Alisema hivyo kwenye ripoti yake na ile caption aliyoiandika Mei 20 mara tu baada ya hayo mambo kuongeleka sana kwa mengi. Jacqueline akaandika vitu kama hivyo kupitia Instagram page yake. Hebu drop comment yako kuhusiana na hilo kwamba Jacqueline sasa atasikilizwa sababu zake za yeye kukata rufaa, na je itaendeleaje hatuwezi kujua. Ngoja tuendelee kusikiliza taarifa mbalimbali kutoka huko kwenye mahakama na mimi nitakuwa nakusogezea. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Mary Joseph.